Kweli siku ya leo ni kama ndoto. Mwaka ule wa 2003 uliosema tulipoanza kuongea ongea, nadhani hatukuweza kuota ndoto hii ya leo, bali tuliona tu kwamba angalau tukiweza kuwasaidia watoto wachache wa nani wafaulu kwenda shuleni, wasibaki kuchunga chunga tu huko mabugani.
Tumeona watoto hawa, tumeambiwa taarifa kwamba watoto zaidi ya 138 wanahudumiwa hapa, na hili si jambo dogo, kwa sababu haya mnaoyafanya si tu kwamba mnafanya kuwasaidia jamii, lakini viongozi wa dini ni shahidi, mashahidi, mnafanya mambo makubwa ya kidini na hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao tunaamini Mungu, mna malipo.
Kwa mimi hapa kipekee nimeanza mwaka 2004 mpaka 2019 nilipomaliza chuo. Shirika hili limekuwa nyuma yangu, limekuwa likinipa ushauri, nimepata mengi kupitia shirika hili, lakini kwa kweli nikisema niyataje yote sitoyamaliza.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Shirika hili tayari limefanya kazi kubwa sana ambayo limetuheshimisha sisi kama Wamasai. Tunajisikia tunapofika mahali kwamba sisi wenyewe ndio tunafanya kazi kama hizi, ni heshima kubwa sana. Imekuwa kawaida sana kwamba watu wa kutoka nje, wengine wa kutoka nje ya wilaya, wengine wa kutoka wapi, wanakuja kutusaidia. Fika mahali kwamba sasa na sisi tumejitambua. Fika mahali kwamba sasa na sisi tumejipata. Tunasema tumejipata. Nafika mahali tujipate. Kwa sababu haya yanatuhusu sisi sana. Yanatuhusu kama jamii, yanatuhusu kama ndugu. Nimekuwa nikiimba sana wimbo fulani nyumbani kwangu, nikiwaambia watoto wangu kwamba mafanikio, nafundisha nini maana ya mafanikio. Moja ya mafanikio ambayo nimependa sana kusema hii ndio tunashika kwamba ndio mafanikio yetu, na natamani kwamba hiyo ndio mafanikio au definition ya Wamasai wote kwamba ndio mafanikio. Ni hivi, kama itafika siku moja nitageuka nyuma hivi nione watu 20 waliosimama kwa sababu yangu. Kama nitakuwa na magari 100 nitaendesha moja tu. Kama nitapewa kuwa na nyumba 100 kwenye mji wa Arusha au mahali popote Tanzania, nitaishi moja tu. Tena mbaya zaidi rumu moja tu. Kwa hiyo hizo zingine za nini? Zinanisaidia nini? Mungu awabariki watu wanaotoka mbali kama rafiki zetu wachungaji, watumishi wa Mungu hawa. Wanatoka mbali, wanakuja kutuona, wanatumia muda mrefu na wengine wanatufia kama tulivyosikia yule. Nagusa mioyo sana kwamba watu wanajitoa kwa ajili yetu kiasi hicho. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema vijana wetu hawa ambao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewafundisha, imewasomesha kwenda nje na kusoma ndani ya Tanzania, wao ni kama vijana wanaoishi katika kijiji kenye njaa sana. Kijiji kikaamua kwamba hiyo chakula kidogo kilichopo wapewe wao wale. Alafu ili waweze kwenda kijiji cha mbali wakachukue chakula kwa ajili ya wale wengine. Akasema sasa wale vijana waliosomeshwa, tuliotumia resources kidogo tulionayo tukawasomesha, wakaenda wakapotea, wasirudi, tuwaiteje? Nafikiri wakati huo ndio mara ya kwanza mimi nimesikia tutawaita wahaini. Si ndio? Nilisikia neno uhaini kwa mara ya kwanza wakati huo. Anasema hawa jamaa tutawaita wahaini. Na naita moyo wa wasomi wa Tanzania, moyo wa wasomi wa Wamasai, kwamba mwakumbuke ndugu zenu kwamba ninyi mmekula chakula kidogo tu kilichokuwepo kijijini. Sasa mkiondoka mkasoma, leo hii MOP imewasomesha ninyi wote mliokuja mashahidi, na humkini asilimia 90 ni hapa hapa Monduli. Hivi je, mkisoma mkaondoka kabisa, msiwakumbuke wengine? Tuwaite kina nani? Ninyi tuwape jina gani? Jamani ndugu zangu, sisi tunawahitaji kwa leo kwa sababu tumekosa elimu. Tukubali. Asilimia kubwa ndugu zetu hawajapata elimu na hivyo hawaelewi.
Na hivyo ni vipofu. Sasa ukitembea na kipofu ukaona shimo anataka kuingia, usimkamate ukamtoa pale. Mkurugenzi, najua kabisa kuendesha shirika ni kazi ngumu kweli, na ngumu kwa sababu kuna resource gap ya resources kubwa. Kwa hiyo kila mara unateseka, wakati mwingine unatumia resources zako binafsi ili watu waweze kupata hizo, ili watu waweze kupata elimu kama wale waliokuja kusimama hapa. Niseme kabisa kwamba shirika la MOAB ni shirika moja kati ya mashirika ambayo ni mfano, ni mfano ambayo tutatamani kuiga. Ni mfano kwa sababu moja, mzee ni mtu wa hapa hapa na anaona ndugu zake hapa hapa. Kuna neno kwenye Biblia, Yesu anaongea na Petro, anamwambia Petro, najua kwamba shetani atawarusha huko na huko na huko, na ninyi mtakuwa na dhiki, ila nimekuombea wewe, nawe ukisha kuongoka uwakumbuke ndugu zako. Mimi nafikiri hii ni mwito mkubwa si kwetu sisi wote. Wale wachache ambao Mungu ametupa neema ya kwenda shule, ndio hawa ambao Yesu ametuombea, ndio sisi ambao Yesu ametuombea. Sema nimekuombea wewe, na ukisha kuongoka uwakumbuke ndugu zako. Mkurugenzi, kwa nafasi yangu na mimi kama mkurugenzi niko pamoja na wewe kama mchungaji alivyosema. Wewe niite mahali popote. Leo nimeshangaa, wewe sio mtu wa vitu vidogo. Sikutegemea mkubwa wangu kwamba hivi vyote unafanya hivi. Nimeona kwa kweli kazi kubwa, na kwa shule yetu nitaomba tusupport viatu. Nitajaribu kabisa kusisitiza wazazi na pamoja na wale ambao wanatusaidia ili viatu vile tuweze, kwa sababu ndio namna tu ya kuendeleza viwanda hivi vidogo tukisaidiana sisi wenyewe. Kwa hiyo ninaomba sana leo hii nitaondoka na sample. Hiyo sample tutaenda naye, mama utampa, tutapeleka, tuna duka la shule. Ile duka litaendelea kudisplay viatu vyako. Asante sana.
Mimi kwa nafasi yangu ni katibu tawala wilaya Monduli na kwa majina naitwa Muhsini Kasim. Lakini kwanza nianze kwa kuwapongeza shirika hili la Monduli Juu Orphan Project. Maana nilikuwa nanong'ona na mkurugenzi akasema miaka 20 si michache. Ni umri wa kijana, kijana mkubwa ambaye anatakiwa hata anaweza akawa na familia yake pia. Najua mmepita katika milima na mabonde, zipo changamoto ambazo mmeweza kupitia, lakini mpaka leo mmeweza kusimama, si jambo dogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa dhati kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuweza pamoja na kujipongeza kwa miaka 20, lakini kwa kuweza kushika mkono jamii hii ambayo mmeiongoza. Naomba tuwapigie makofi sana. Taarifa ile ambayo mmezungumza kwa kifupi ulisummarize, mkurugenzi, inazungumzia namna gani mnavyoshirikiana katika jamii hii kuweza kuisaidia. Mmefanya mambo mengi, tumeelezewa upande wa elimu mlivyofanya kazi kwa upande wa elimu, lakini upande vile vile wa kijamii. Tumeona watoto hawa, tumeambiwa taarifa kwamba watoto zaidi ya 138 wanahudumiwa hapa. Na hili si jambo dogo, kwa sababu haya mnayoyafanya si tu kwamba mnafanya kusaidia jamii, lakini viongozi wa dini ni shahidi, mashahidi. Mnafanya mambo makubwa ya kidini na hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao tunaamini Mungu, mna malipo. Kwa sababu hawa jamii hii, maanake kama ingekuwa si mkono wenu, sijui hawa wangekuwa wapi kwa siku ya leo. Lakini kama nilivyosema, sisi upande wa serikali hatuwezi kufanya mambo haya peke yetu, lazima tushirikiane na taasisi za kidini na hizi taasisi zisizo za kiserikali. Na ndio maana umeona hapa pia tumekuja na mkuu wa idara hiyo, na mkuu wa wilaya pia ni mlezi. Tunazo taasisi nyingi zipo ndani ya wilaya Monduli, lakini niseme wazi kabisa taasisi hii ya MOP inafanya kazi nzuri katika wilaya yetu Monduli sana. Wakati mwingine hizi taasisi unaweza ukawa unapata taarifa tu kwenye makaratasi, lakini ukienda sasa kutembelea na kuona kile kinachofanyika kwa macho yako, utakubali kwamba kazi inayofanyika hapa ni kazi kubwa. Tulikuja asubuhi, lakini kwa bahati nzuri pia tukiwa na mgeni rasmi tuliweza kutembelea kuona shughuli zinazofanyika, lakini pia na majengo ambayo mmejenga. Kwa kweli kazi mnayofanya ni kazi nzuri, ni kazi kubwa, na sisi kama serikali tunaahidi kuendelea kuunga mkono.
Hili siku ya leo ni Kama ndoto. Mwaka ule wa 2003 uliosema tulipoanza kuongea ongea, nadhani hatukuweza kuota ndoto hii ya leo, bali tuliona tu kwamba angalau tukiweza kuwasaidia watoto wachache wafaulu kwenda shuleni, wasibaki kuchunga chunga tu huko mabugani na wasiwe na matumaini ya maisha ya baadaye. Yani kuona sasa hao watu wote tulisema wangapi? 380 ambao wamepata msaada kama ndugu yetu hapa Godlove ambaye tangu darasa la kwanza mpaka sasa hivi ni mtumishi wa jamii, na wapo watumishi wa serikali wengi ambao wamepitia katika mpango huu. Ni jambo la ajabu, na mahali ilipoanzia hasa ni kama alivyogusia ndugu yangu Thomas hapa, ni mzee Meya. Ndiye yeye, na sijui alikuwa na roho gani, ambapo alimwona mzungu huyu akamwambia kwamba huyu ni wa familia yetu. Na nakumbuka kabisa, yani sitaweza kusahau siku ile ambapo mzee huyu alituketisha pamoja na ndugu hapa na wengine ndugu, na akawaambia watoto wake kwamba huyu ni kaka yenu, na kila wakati muangalie kama kaka yenu, mfanyie kama kaka yenu. Na kweli wamefanya. Tumekuwa ndugu kabisa wa karibu. Na hasa nakumbuka nilimuuliza huyu mzee, kwa nini unatufanyia hayo? Akasema, mimi nimetambua kwamba wewe ni mtu wa Mungu, na tukishirikiana vizuri itakuwa baraka kwa jamii yetu. Na wakati ule hatukuwa na mawazo ya kitu kama MOP. Hakuna. Lakini hayo yamezaliwa katika ushirikiano huu na katika familia hii. Na ni lazima niseme ya kwamba si kwa sababu ya ufadhili na uwezo wetu mkubwa, mimi na mama, sisi ni wamishonari tu ambayo tuna posho ndogo. Lakini ombi letu sasa mimi na mama ni kwamba nchi yetu ya Tanzania imeshaendelea kwa sehemu kubwa. Tunasema tunaingia katika uchumi wa kati. Kama tunaingia katika uchumi wa kati, hebu tukumbuke wanaohitaji msaada wetu hapa hapa nchini pia. Maana tumetambua ya kwamba huko kwetu Ulaya hata kule maisha ni magumu zaidi leo kuliko ilivyokuwa miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo na tuna uwezo, inayohitajika tu ni moyo. Na mimi ningependa nimalizie kwa kukumbusha neno moja kutoka Biblia ambayo ilinijia nilipo tafakari siku ya leo, ambapo Yesu anaongea na watu kuhusu tutakavyohukumiwa siku moja. Mathayo 25 mstari wa 40, sitasoma yote kwa sababu tungeweza kusoma mistari mengi. Anaeleza habari za Mungu kuwagawa watu upande wa kushoto na wa kulia, kondoo na mbuzi. Na anaongea na wale kuhusu wale ambao walitenda mema na wale ambao walijisahau kutenda mema. Na anamalizia maelezo yake kwa kusema, na mfalme, yani alitoa mfano wa mfalme ambaye aliwa hukumu watu, na alisema, na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Yaani tukumbuke ya kwamba tunayowatendea hao wadogo ndivyo tunavyomtendea Mungu Baba mwenyewe. Maana yeye ndiye amewaruhusu wazaliwe katika ulimwengu huu. Yeye anawapenda. Mungu Baba anawapenda, anawajali, anatazamia sisi tuwe wawakilishi wake hapa duniani.
Kupitia shirika hili la MOP tumenufaika mengi, lakini naomba niseme machache. Watoto kupata matumaini mapya na fursa ya kutimiza ndoto zao pale wawepo katika shirika hili la MOP. Kwa mimi hapa kipekee nimeanza mwaka 2004 mpaka 2019 nilipomaliza chuo. Shirika hili limekuwa nyuma yangu, limekuwa likinipa ushauri, nimepata mengi kupitia shirika hili, lakini kwa kweli nikisema niyataje yote sitoyamaliza. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anna Godson, ni form 3, nasoma katika shule ya Maasai Girls Lutheran Secondary School. Ninapenda kuwashukuru sana kwa ajili ya msaada wenu, kwa sababu ingekuwa sio msaada wenu sijui sisi tungekuwa wapi. Mpaka hapa tulipo tunamshukuru Mungu na tunaamini ya kwamba tutatimiza malengo yetu na tutafanikiwa mbele ya maisha yetu. Kutokana na msaada wenu tumefanikiwa sisi kuwa mahali hapa, maana kwa kweli ingekuwa sio msaada wenu sijui sisi tungekuwa wapi, wala tusingeendelea na elimu vizuri kama tunavyoendelea sasa hivi kusoma kwa bidii kwa ajili yenu, kwa sababu kuna mahitaji baadhi ambayo tungeshindwa kuyanunua na tungekwama na elimu yetu, lakini kutokana na msaada wenu tunaendelea na elimu yetu mpaka muda na sasa hivi tunaposimama hapa. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Mungu awabariki.
Shirika hili ni shirika lisilokuwa la kiserikali linaloitwa Monduli Juu Orphan Project kama inavyojieleza pale. Lakini kabla ya kupata jina hili tulikuwa na majina mengine. Tulikuwa na jina la kuitwa Msaada kwa Watoto Yatima, Mfuko wa Msaada kwa Watoto Yatima. Ndio tulikuwa tumeanzia kwa sababu hatukuwa na namna nyingine yoyote. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ilikuwa hivyo kwa sababu nimeweza kufikiri kuhusiana na watoto yatima, kwa sababu kufanya kazi na watoto yatima inahitaji moyo, na mimi nilikuwa na moyo huo wa kuwasaidia. 2003 na 2004 nimetoa sehemu ya mshahara wangu nikawanunulia watoto madaftari na kalamu, yale mahitaji ya shule. Ndiko nilipoanzia hapo. Lakini baada sasa ya hapo kuanza, nikawa nawaza, mbona idadi ya watoto ni wengi? Watoto hawa wanakuwa ni wengi, wanaohitaji msaada, wanatoka kwenye sehemu mbalimbali. Kwa nini? Wanatoka kwenye sehemu mbalimbali kwa sababu familia zetu za Kimasai tumekuwa na wanaoa wake wengi. Sasa wale wake wengi, mme anapoondoka, wale watoto wanakosa msaada. Sasa kwa sababu mimi ni mwalimu, nilipokuwa darasani naona watoto wanayeteseka, nikaona nianzie hapo, nikatoa sehemu ya mshahara wangu, nikanunua daftari, nikaendelea kuwapa. Lakini siku moja, kwa sababu Mungu anasikia maombi ya wanadamu mnapomuomba kwa dhati, akaja kakaangu hapa, kakaangu Jenieric akanitembelea, na ile ilikuwa ni kiungo kimojawapo ambayo mimi sikutegemea. Lakini marehemu baba yetu, Mungu amlaze mahali pema peponi, Mzee Meya ndiye aliyekuwa kiungo, na mimi nikawa tumeungana pamoja na familia ya Meyan kwa ujumla. Hawa ni wanafamilia ya Meyan kwa ujumla. Tulipokuwa tunaongea kujadiliana mambo mawili matatu kuhusiana na maisha ya Masaini, akaniuliza swali moja gumu. Sijui hata kama bado unakumbuka kaka. Akaniuliza swali moja gumu, akaniambia, ni jambo gani unaloliona likifanyika huku Masaini litawaokoa watoto wengi waweze kwenda shule? Nikasema, kumbe unapomuomba Mungu kwa dhati ndipo Mungu anapojibu kwa kupitia watu. Nikamwambia, oho, kama ni hilo, ninao mzigo ulioko moyoni ya watoto yatima na wanaishi katika mazingira hatarishi. Kaka hakunijibu siku hiyo. Aliondoka akarudi Finland, hakunijibu akaondoka. Lakini baada ya siku mbili tatu akaniandikia email. Akaniambia, hebu angalia ile jambo nimelizungumza mahali na watu wakawa wamevutiwa na maelezo ambayo umetoa. Akasema, angalia shule ya msingi ya Mairete, Monduli Juu na shule ya msingi Enguiki wachukue watoto 20 na watoto 20 kwa upande mwingine, jumla wawe 40. Hakika kutoka pale baba huyu amekuwa msaada kwetu.